Chato Utalii Festival 2023 ambalo tunakusudia lifanyike tarehe 26 Novemba hadi tarehe 3 Disemba. Kwa hiyo tamasha hili lengo lake pia mahususi sana ni kuangalia namna gani vile Watanzania wanaweza wakahamasika kushiriki katika utalii wa ndani. Na mwisho, si kwa umuhimu, lakini ni kwamba katika mbuga zetu za Chato, Burigi Chato na Rubondo tuna associate vivutio ambavyo viko karibu na ambavyo tunahitaji kwenye ukanda wetu wa Chato uunganishwe pia katika circuit nzima au kwenye grid ya utalii katika taifa letu. Mtakumbuka kwamba mnafahamu kwamba tukizungumza utalii katika nchi yetu tunazungumzia mikoa ya kaskazini na Zanzibar kwa sehemu kubwa. Sasa ni wakati mwafaka kwamba sasa hivi tunavyo vivutio kwa wilaya ya Chato na mkoa wa Geita kwa ujumla wake, kuona kwamba hata kule kanda ya Ziwa kuna fursa kubwa sana katika sekta ya utalii. Ni wito wangu kwa wawekezaji na wananchi kwa ujumla kuona fursa hizo na kuwekeza na kushiriki katika sekta ya utalii katika upande wetu.
Ni muhimu sana kuzitunza maliasili ambazo tupo nazo kwa ajili ya vizazi vijavyo. Kisiwa cha Rubondo kama nilivyosema ni miongoni mwa hifadhi za taifa 21 na ni hifadhi kongwe kwa maana ya kwamba kilipata hadhi ya kuwa hifadhi ya taifa tangu mwaka 77. Kivutio kingine pia kuna maeneo yenye historia za kiutamaduni, kama kuna eneo linaitwa Maji Matakatifu. Hapo Maji Matakatifu inaonyesha historia ya jamii ya Wazinza miaka hiyo, walikuwa wanakuja kutambika kama mtu labda una matatizo, labda upati mtoto au una magonjwa yasiyoeleweka eleweka, ilikuwa akifika kwenye hilo eneo la Maji Matakatifu anapata uponyaji wa kiasili. Hayo ni maeneo tumeendelea kuyahifadhi na ni tunayahifadhi ili Watanzania kwa ujumla wetu tuendelee kuyatumia, kwani ni kivutio kizuri cha utalii. Nitoe tu rai kwa Watanzania wote mahali popote wajijengee utamaduni wa kutembelea vivutio vilivyo jirani yao, hususani national parks, misitu ya asili na kadhalika.
Hifadhi ya Taifa Burigi Chato imeanzishwa mwaka 2019 mwezi Julai. Tafsiri yake bado ni changa, ina kama miaka 4 mpaka sasa hivi. Vitu vingi kama hifadhi ya taifa havijulikani, kwa hiyo tunafanya utafiti ili angalau kuweza kubainisha. Ukubwa wake ni kilomita za mraba 4707, ni hifadhi ya 4 kwa ukubwa Tanzania ya taifa. Tuna target la kufika 2025 26 la kuwa wageni wa nje wafike 500 angalau, alafu na wa Tanzania wafike 1000. Na hii tunaita kama vile nini, kitaalamu inaitwa Olympic target. Yani una malengo makubwa, yani hata kama itapungua lakini angalau itakuwa inakaribia ukubwa ule. Sisi ni wachanga, naamini siku moja tutafika katika umaarufu ule wa Serengeti na hifadhi zingine maarufu.